Wimbo wangu unaitwa Mama Samia na tayari upo YouTube. Ila leo usiku ndo video itapanda rasmi. Kwa hiyo nyinyi leo waandishi, lakini sasa hivi nitawapa teaser ambao mkaanze kuipost hiyo teaser, kwa sababu kuanzia kesho YouTube vitakuwa vyote viwili, video na audio. Ingawa audio sasa hivi tayari ipo, hata ukitaka sasa hivi ukiandika tu ni Miss Bella Mama Samia, mzigo unakuja pale. Video ni kesho, tumeipa gap kidogo ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo ni hayo.
Video ipo tayari.
Video iko tayari, lakini tutaipandisha kesho, ila audio tayari tumeshaipandisha. Ila leo ndugu waandishi, nitawapa teaser ya video, yani video kifupi, mkaanze nacho hicho, ili Watanzania wenzangu nao au hata wasiokuwa Watanzania nao kuanzia kesho waingie YouTube waanze kunisupport na mimi dada yao, waone video na mimi nipate 200 kidogo.
Au kuuliza kwa mimi kwa muda mrefu pia urudi na wimbo wa Mama Samia. Baada ya hapo tunaachia album ya kama Harmonize akamsifia Mama Samia, ama tutarudi kwenye muziki kama
Maana sasa hivi niko chini ya management, kwa sababu huyu meneja yangu pia naye pia ni msanii na pia ana studio ya kwake K Record ipo hapo na KT House. Kwa hiyo baada ya hapo nitarudi na EP yangu ambayo ina nyimbo 6, nyimbo za kawaida tu za mapenzi, za nini, za nini, mchanganyiko. Lakini nikaona kwa nini nisirudi kwanza na mama, nimalizane na mama alafu nirudi Bella kama Bella kama kawaida yangu. Lakini safari hii nitakuwa nitabezi sana kwenye singeli. Yeah.
mitandao pia ulikuwa unashika headline mitandaoni, unasongelewa sana kwa sababu unanyoosha sana kwa watu, watemea sana mambo ya shombo nini, yatarudi yale, utakutana na yule Miss Bella aliyecharuka kama zamani, ama this time kwa sababu umekuwa mama nini, utulivu umepoa
Eh? Utulivu upo, lakini ukweli nitaendelea kuwaambia watu ukweli, kwa sababu mimi hata zamani kama unasikiliza interview zangu zote nasema za ukweli tu, sidanganyi kitu. Nikisema kitu kimenyooka, na ndio maana hata wewe umeniambia Bella, wewe ulikuwa mzee wa kunyoosha. Mimi nitaendelea kunyoosha. Kitu kibaya ni kusema uongo, kumzulia mwenzio jambo la uongo, hicho ndio kitu kibaya. Lakini mimi uoga nanyoosha, nitaendelea kunyoosha.
kama ambavyo unaweza kutunyoshea. Kitu gani kinakukwaza sasa hivi kwenye game ambavyo zinaendelea nini, mambo ya maisha ya mitandao, nini zaidi kinakukwaza?
Mimi kinachonikwaza ni mtu mzima kumuona tena ambaye ni mama yeye, huyo mtu anaenda mitandaoni kumtukana rais wake. Yaani unajiuliza huyu mtu ana akili gani? Kama alikwazwa, kwa nini asiombe kukutana na mama huko direct? Maana mitandaoni watu wengi wanaingia mpaka watoto wa miaka 18, 12, 10 na ngapi sasa hivi wapo wanashika smartphone. Mtu unaenda kuongea maneno ambayo ya kijinga. Mimi sipendi. Ukiona mama amekukwaza, mpige, omba appointment, uende moja kwa moja kuliko kumdhalilisha mama kwenye mitandao. Yeah. Tumeumia na ndio maana umeona tumeweza hadi kufanya nyimbo hii ya Mama Samia, kwa sababu tu basi mama yetu naye tumfute machozi, kwa sababu hawezi kulia hadharani, lakini naamini akiwa ndani, kwa sababu yule naye mama ni mtu, umeelewa? Ana moyo yule, ana roho, ana uchungu. Wewe akiwa ndani lazima anatoa machozi. Sasa unaweza kumliza mama yako mzazi, uone kama una laana tayari.
Hiki sasa hivi uko moto na Nandy, kuna Zuchu, kuna Hamid, kuna Yami huko, sijui sitaki kusimulia wengine wako. Unaona vipi hao mabinti wamekasirika sana sasa hivi.
Yaani hao mabinti mimi hawezi kunifikia kwa sababu mimi na swaga zangu na mziki wangu. Umeelewa? Na hata ukiangalia kwenye nyimbo ambazo mama ameimbiwa hapa Tanzania, fananisha hata Diamond, hata Harmonize, hata nani, wote hawajagusa nyimbo yangu. Nyimbo yangu mimi ni kubwa kushinda ya kwao. Nyimbo yangu mimi ni kali. Chukua nyimbo ya Harmonize, chukua ya Diamond alimwambia mama, chukua ya Zuchu, sio ya nani ya nani, alafu chukua na ya Miss Bella. Ya kwangu ni kubwa sana. Yaani
Harmonize kati ya album kwamba hata album yake yani bado haifiki
haifiki. Yaani Harmonize ya albamu yake anigusi kwenye nyimbo yangu ile moja. Mimi nyimbo yangu si moja tu ya Mama Samia. Yaani Harmonize agusi pale, anabaki nje ya geti mpaka anigongee, niongee naye, nimwambie oi, kuna jinsi ya kufanya.
kwa maelekezo.
Nimpe maelekezo aelewe.
Bana, una chochote cha kusema ndugu yangu?
Ukiachia sasa hivi umehamia kwenye muziki wa Singeli. Je, umeona kwamba Bongo Fleva kuna watu ambao watakupa competition kubwa, na ndio maana umesema kwamba unakuja kuhamia Singeli, au umeamua kwa sasa hivi kuhamia kwenye muziki wa Singeli kwa sababu mama aliweza kuzungumzia pia katika album ya Harmonize tarehe 16?
Mimi nimehamia kwenye singeli kwa sababu nafikiri ndio kama nyimbo zetu kidogo zinatutambulisha Watanzania kidogo. Maana unajua kuna muda yani mpaka unajisikia vibaya, ama piano muziki wa South Africa. Sasa sisi kacha yetu iko wapi? Na sisi tutajivunia nini? Muziki wetu uko wapi? Ndio maana mimi nikaamua labda mimi nifanye hivi, ni stick hapo kwenye singeli kwa sababu ya nini? Kutambulisha angalau uhalisia wetu wa sisi wa Tanzania tu japo na muziki wetu. Maana kuna mchiriku, kuna chakacha, kuna singeli, muziki ya Kitanzania hiyo, lakini watu wanaiweka nyuma. Sasa kitu kama kile mimi wenye akili timamu sisi tunaumia. Ndio maana tunajivunia cha kwetu na ndio maana nimefanya hivyo. Mimi sasa hivi yani unikuti kwenye mimi hapa vumbi mguu, vumbi mguu jiwe. Singeli.
Tunaona kuna baadhi ya wasanii wa Singeli wanasafiri kwenda mataifa mengine, lakini hatuoni muziki wa Singeli yaani ukihit kama muziki wa Bongo Flava, yaani ukivuka kule kwamba sisi tunataka uvumi. Unahisi ni watu wanafeli.
Sio kama wanafeli. Issue ni kwamba watu nyinyi wenyewe nyumbani saa nyingine mlikuwa kupokea vizuri hamtaki. Umeelewa? Utakuta na mapromota pia ambao wako nje wanathamini ile miziki ya kuigaiga, wanaacha hii ya Kitanzania. Kwa hiyo nafikiri sisi tunavyozidi kuongezeka na tukiwa wengi, utafika tu huko huko. Kwani Bongo Fleva ilianzaje? Si ilianzia chini. Mpaka sasa hivi unaona wenzetu wanasafiri nchi mbalimbali. Kwa hiyo msijali jamani. Mimi Miss Bella Singeli naipeleka mbali. Yaani naipeleka mbali. Yaani hakuna nchi ambayo hawatacheza nyimbo yangu. To be honest. Yaani naomba ujue kabisa kwa sababu niko serious na mchongo wenyewe. Au zaidi ya huo mchongo wenyewe, singeli yenyewe. Yaani mimi niko serious na singeli kuliko hata singeli yenyewe.
Haya, sawa. Chochote ambacho unatamani kumalizia. Tuachane na issue za wasanii. Unajua mitandaoni kuna vitu vingi vinaendelea eh? So kitu gani kinakuboa sasa hivi? Hem, nipe ile ya zamani ile kwamba sasa hivi bwana mimi nataka kuongea kitu ambacho kinanikwaza. Miss Bella sasa hivi nini kinamkwaza kwenye mitandao, mambo ya wasanii yanapoendelea?
Mimi kinachonikwaza kwanza wasanii kufeki maisha yao. Unakuta msanii ana feki maisha mpaka unamuonea huruma. Yaani unakuta msanii, yaani baada ya ukiishi maisha yako, yaani kwa sababu siku zote ukweli unakuweka huru. Wasanii wenzangu jamani tubadilike. Kama unakaa gorofani na una kiwanja wewe ni chizi. Umeelewa? Unasema una range, si una hama, si una nini, huna kwako wewe ni chizi. Kwa hiyo mimi kinanikwaza. Uko busy mtandaoni kujionyesha una simu ya milioni 4, una gari kali, nyumba unaonyesha unakaa gorofani, nyumba sio yako. Gari lenyewe utakuta la mkopo, simu yenyewe halikadhalika. Kwa hiyo ningekushauri, kwanza ningewashauri hao wasanii, mjitahidi muwe na kwenu, kwa sababu akina Miss Bella wanazaliwa wengine. Sio kila mwaka nitakuwa tu mimi Miss Bella, mimi tu Miss Bella. Wanazaliwa wengine. Umeelewa? Umaarufu utaisha. Bado upo kwenye nyumba ya kupanga, yani mstaafu afu umepanga nyumba. Yaani wewe superstar mstaafu afu una siku kwako. Wakifa tunaenda kuwazika sehemu hata hazieleweki. Mara kwa ba mdogo, kwa ba mkubwa. Ujisikii vibaya. Lakini maisha yake yote kutwa kuzunguka kwenye mandege, kuzunguka si wapi, kuzunguka kwako jamani ni kila kitu. Kwa hiyo mimi kitu kinachoniboa kupita vyote kufeki maisha yao wasanii. Na wajua mimi mwenyewe leo hapa yenyewe tena na washauri na vijana, msige maisha yetu kwenye mitandao. Mimi mwenyewe hapa nimekuja na range hapa. Range nimezima kwa Marora, wewe unakuja unaniona mimi nime drive range, unaenda kuhangaika huko. Hata kama mimi na range kama mimi unahangaika mateso. Ndugu, tunakodigi magari tunaazima kwa matajiri kama hivi. Sisi tunaelewana, mimi gari yangu Suzuki. Kwa hiyo usiwe kaona nimekuja hapa na range ndugu ya Mama Rora. Msiige maisha yetu ya mitandaoni mnayoyaona. Huo ugali tembele, ugali dagaa tunakula. Huko saa nyingine tunaenda kupiga picha tuko kwenye mahoteli makubwa. Tunajitia tuko juu, kumbe huku tushapiga double kick na smart. Ukaona pale nimeshika be expensive, ukaanza kuona Miss Bella jamani, kumbe nishajiboost nyumbani, nimeshakula phantom langu. Wewe hujui. Oi, vijana nyinyi mnaishikia kuwa mastaa au mnataka ustaa, msiige maisha yetu ya mtandaoni. Na washauri kutoka moyoni mwangu.
Kwani kuna wasanii ambao unawafahamu wewe wana fake? Kwa sababu sisi tunafahamu wasanii wengi sana wamepanga Miss Bella.
Wanajijua na ndo nakwambia ndo hawana akili.
Hata Diamond amepanga bana.
Ndo akili sifuri sifuri.
Harmonize, Alikiba anakwaka.
Ndo msanii Miss Bella na kwangu.
Miss Bella unakaa kwako. Kwa hiyo Diamond kwa sababu amepanga.
Kigari changu kidogo dogo, kigari changu kidogo dogo, lakini nyumba yangu kali.
Zuchu amepanga.
Sifuri kichwani.
Zero brain, msanii anajitambua anakuwa na kwake. Miss Bella unaisha, Diamond unaisha, hautakuwa tu maisha yote. Lazima mjitambue. Sio tunaelewana? Lazima ujue kesho yako. Hasa msanii muda wote, msanii wa kike muda wote yuko busy na P2. Eti nisizae nitaharibika. Ndugu yangu, unaweza useme usizae utaharibika. Mwisho wako maisha yako yanaendaje? Una mjukuu, una mtoto, una maisha. Ndio hao tunayasema.
Haya, sisi tunashukuru bwana.
Mimi nawashukuru
Ngoma yetu itakuwepo kesho, sio?
Sasa hivi YouTube na mitandao ipi na ipi manager?
Mitandao yote ya kijamii, digital platform zote.
Mitandao yote, platform zote tumeshai upload. Wewe ukiandika tu Miss Bella Mama Samia unapatana na huo mzigo. Lakini video kesho jioni ndio tunaachia rasmi. Ila leo tutawapa teaser na hiyo nyimbo yenyewe kamili. Nawapenda waandishi wa habari kwa support. Naomba muendelee kunisupport ninapokuwa na jambo langu, msiniache dada yenu, kwa sababu nafanya kazi na